Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tuko katika huduma ya Pentekoste Motomoto na ni mwaka mwingine unaitwa mwaka wa neema. Mbeba maono alipewa maono na Mungu kwamba auite mwaka wa neema, ambao ni mbeba maono ni Bishop Eliasafi Mathayo. Nami kwa majina yangu naitwa Jennifer Leonard, ni host wa Motomoto TV. Nami niko na wageni wangu mahali hapa, watumishi wa Mungu wawili, watakwenda kujitambulisha kwa majina yao, wanaitwa nani. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina naitwa Pendo Richard,
Unatokea wapi?
nitokea Bunju.
Umetokea Bunju. Ulipokuja, najua kwanza ni mara yako ya kwanza kuhudumu ibada kama ya leo katika huduma ya Pentekoste Motomoto Church.
Mara pili.
Tangu siku ya kwanza ulipokuja, ulikuja una shida gani na kusumbua na mpaka sasa hiyo shida unaamini haipo kwako?
Namshukuru Mungu. Nilikuwa na shida nyingi ila kiasi zimepungua. Namshukuru sana Mungu.
Unaweza ukawaambia watu ambao wako majumbani wenye shida mbalimbali, wanateswa magonjwa, hawajui waende wapi. Watu kama hao msaada gani unawapa?
Nawaambia tu waje kwenye kanisa ambalo lipo California. Karibuni sana, msikate tamaa.
Wewe ni kijana, unawezaje kuishi maisha matakatifu au katika maisha yako unaoishi au maneno unaoambiwa na kuhubiriwa kila siku, unaamini unawezaje kuyaishi au kitu gani kinakupa nguvu ya kuyaishi hayo maneno unaohubiriwa kila siku na kuambiwa kila siku?
Hamna kitu kizuri kama kumtumikia Mungu. Mashauri tu. Hamna kitu kizuri kama kumtumikia Mungu. Kwa Mungu ni kuzuri. Kwa Mungu kunabadilisha. Ni kama kulikuwa kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya vitu vibaya, unabadilika. Mimi nimebadilishwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye maisha yangu. Na washauri watu, karibuni sana kwenye hili kanisa. Kuna vitu vingi sana utakavyovipata kupitia hili kanisa.
Umesema kwa Yesu kunabadilisha. Kwa hakika mtu akiamini kwamba kwa Yesu anabadilisha, akija hakika atabadilika.
Atabadilika kabisa.
Na hatua gani ambazo mtu anatakiwa azichukue kuja kwa Yesu ili aweze kubadilishwa?
Anapokuwa anakuja, asije kwa kujaribisha. Ajitoe kwa moyo mmoja. Hivyo tu yani.
Umeweza kusikia mpenzi mtazamaji, mtu amesema kwamba kwa Yesu ni kuzuri, kwa hiyo tumsikilize na mtu mwingine mahali hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Pendo January Ngonyani.
Unatokea wapi?
Ni mzaliwa wa Songea, ila kwa saizi niko hapa jijini Dar es Salaam, nakaa mtaa wa Bunju.
Kwanza kwa siku ya kwanza ulipofika katika madhabahu ya Pentekoste Motomoto Church, kitu gani ulikiona kikubwa au cha tofauti na makanisa mengine?
Katika kitu jamani, watu ni wana upendo kabisa, na yani wanafanya vitu vizuri vya kumpendeza Bwana.
Labda ulikuja unasumbuliwa na ugonjwa gani?
Kwa ugonjwa nina presha ya kushuka, lakini presha yangu saizi imekaa sawa kabisa na nimepona.
Kwa hiyo ulikuja na presha na baada ya maombi umepona.
Ndio, nimepona. Na kingine naweza nikawaambia watu, dunia imeisha. Saizi wamrudie Mungu, wamrudie Mungu kwa maombi na mna kingine Mungu atawasamehe. Na kwa kusisitiza saizi dunia imeisha jamani, tumrudie Bwana, tumrudie Bwana. Nimetoka nimekuja hili kanisa, moyoni mwangu nimekuwa mtu wenye furaha sana muda wote. Yangu ni hayo.
Neno la mwisho la kumwambia mpenzi mtazamaji ambao anakutazama.
Nawapenda sana, halafu waje katika kanisa la Pentekoste Motomoto, na imani watasaidiwa, wenye matatizo watafunguliwa, wenye kila shida watafunguliwa.
Mtumishi, mimi niseme Mungu akubariki sana kwa muda wako.
Amina.
Amina.